Hii ni Jambo TV. Mara zote tumekuwa hapa kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia zile ambazo zimeamsha mijadala lukuki kuhusiana na masuala mbalimbali. Inaweza kuwa siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Moja kati ya stori kubwa ambayo inazungumzwa hivi sasa ni ile ambayo inamhusisha Balozi Humphrey Polepole aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na mkuu wa kituo cha uwakilishi cha Havana kule Cuba. Lakini pia huyu amewahi kuwa balozi wa Tanzania kule Malawi na mkuu wa kituo cha Lilongwe kule Malawi. Lakini kabla ya hapo amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Hapa tunazungumzia nafasi kama katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya katibu mwenezi wa CCM. Lakini amewahi kuwa pia mkuu wa wilaya kwenye wilaya mbalimbali hapa nchini ikiwemo wilaya ya Ubungo. Lakini pia amewahi kuwa mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba ama tume ya mabadiliko ya katiba, ile tume ambayo iliundwa na rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Na hapa unazungumzia tume ambayo wengi wanaifahamu kama tume ya Warioba. Lakini si hivyo tu, amewahi kushika nafasi nyingine kadha wa kadha. Huyu tunamzungumzia mtu ambaye pia amewahi kuwa mbunge. Profile yake si ya kubeza hata kidogo. Ni profile ambayo inagusa mambo ya wengi kabisa. Lakini hata hivyo kwenye mitandao kumekuwa na mengi ambayo yanazungumzwa, na hii ni baada ya Polepole kutangaza kujiuzulu balozi. Si hivyo tu, mjadala umekolea baada ya press conference ambayo ameifanya hivi siku za hivi karibuni, ambayo alikuwa anazungumza na wanahabari, ingawa alikuwa anazungumza kwa digital, unaweza kusema hivyo kwa sababu hakuwa naye moja kwa moja karibu wanahabari, lakini alikuwa anazungumza na wanahabari na wanahabari walipata fursa ya kumuuliza maswali. Na katika wasilisho wake kwa kiasi kikubwa ni kama alikuwa anakosoa sera, mipango na mienendo ya Chama cha Mapinduzi CCM, chama dola, lakini pia serikali kwa ujumla wake. Huyu alienda mbali zaidi. Kwanza alikuwa anasema kwamba hakubaliani na mwenendo wa mipango mikakati ya CCM, akidai kwamba imekengeuka na inaenda kinyume na misingi yake. Lakini alienda mbali, alikosoa wazi wazi utaratibu uliotumika kufanya uteuzi ama kupitisha wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, lakini pia mgombea urais wa CCM kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, akieleza kwamba ni kama vile umekanyaga katiba ya CCM na umeondoka kabisa kwenye misingi ambayo inahitajika. Lakini ameenda mbali zaidi kukosoa matukio ya utekaji, mauaji na mambo mengine kama hayo. Kumekuwa na mambo tofauti tofauti yanazungumzwa baada ya hoja yake. Mfano, katika mitandaoni nimekutana na andiko hili moja linasema Balozi Polepole anafikirisha. Nikinukuu inasema, huyu mtu anashangaza sana. Inasikitisha kuona mtu wa kariba yake anakuwa ndumila kuwili. Kinachoshangaza zaidi ni kuibua maswali ni kwamba inawezekanaje mtu aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya, mwenezi wa CCM taifa, mbunge na balozi kuibua hisia mseto ambazo moja kwa moja zinamfunga yeye mwenyewe. Hivi karibuni ameibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, hasa vile vya nje, akionyesha kukosoa sera na mipango ya CCM na serikali yake, akidai kuwa mwenendo wake unakengeuka misingi ya muda mrefu ya CCM na serikali yake. Hii si mara ya kwanza kwa Polepole kutoka hadharani na kuonekana kupinga sera na mipango ya CCM na serikali yake, hasa baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kushika usukani wa kuiongoza nchi yetu sambamba na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM taifa, hiyo ikiwa ni kufuatia kifo cha Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM taifa Machi 2021. Hoja yangu kwenye andiko hili hailengi kuzungumzia ukosoaji wa Balozi Polepole, la hasha. Hoja yangu hapa ni namna mtu huyu anavyoonekana kuwa ndumila kuwili, kwani yule Polepole aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM taifa chini ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ni tofauti kabisa na huyu wa sasa anayeonekana shujaa mkosoaji chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wachambuzi wa mambo wamekuwa wakihoji, inakuwaje mtu aliyekuwa akitetea sera na mipango ya serikali na CCM kwa awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli leo awe mkosoaji mkali kwenye awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Tena kinachoshangaza, yale yale aliyokuwa akiyaunga mkono na kuyatetea wakati ule ndiyo anayoyapinga na kukosoa wakati huu. Kwa mfano, Februari 22 mwaka 2018, Polepole akiwa katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa alikutana na halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Arusha, makada wa CCM na watumishi wa CCM wa serikali ya Arusha, ambapo alitumia jukwaa hilo kueleza kuwa Dr. John Pombe Magufuli ndiye atakayekuwa mgombea pekee wa CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka hii ilikuwa ni miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu. Inashangaza kuona wakati huu eti anashangaa na kukosoa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kuamua wagombea wao wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea mwenza na mgombea urais wa Zanzibar. Nikinukuu wakati huo Polepole alisema, hili nataka niliseme mapema, msije mkasema sikuwaambia, kwamba kura za mgombea urais wa CCM ambaye siye kwenye chama, desturi yetu iko bayana na Mungu wetu mwaminifu anajua kuwa mgombea wetu ni John Pombe Joseph Magufuli. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018 akiwa Arusha. Andiko hilo linaendelea kusema, leo mtu aliyewahi kutamka maneno haya kama haya na mengine mengi anawezaje kukosoa mchakato uliofuata misingi ya kikatiba kwa wajumbe wa mkutano mkuu? Hii pengine unaweza kutafsiri, inawezekana swala sio ukosoaji wake, bali ni ukosoaji tu ambao inaonyesha wazi unakosa uhalisia. Inawezekana liko jambo jingine nje kabisa ya tunavyodhani ambalo yeye ndiyo anayelijua, kwa sababu ukosoaji wake ungekuwa na mantiki kama angekosoa haya wakati wa hayati Magufuli na angejiuzuru nafasi yake wakati ule pia ili apate muda wa kukosoa. Kama hiyo haitoshi, huyu yupo Polepole leo anataka Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asigombee kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wamempitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wao, sio tu kwa sababu katiba inamruhusu, bali kwa kuwa wameridhika na kazi nzuri aliyoifanya kwa muda uliokaa madarakani kama rais wa nchi na mwenyekiti wa CCM taifa. Lakini ni huyu Polepole aliyekuwa ametuaminisha kuwa watu wanaodai mabadiliko ya kiti cha rais mara kwa mara ni wapinzani wa maendeleo. Februari 10 mwaka 2020, Polepole huyu alituaminisha kuwa wale wote wanaompinga Dr. John Pombe Magufuli wakati huo kuwa ni waroho wa madaraka na kwamba wanajitokeza kusema sema maneno maneno ili kukidhi matakwa ya mabeberu wanaowatuma. Leo anataka na yeye tumweke kwenye kikundi hilo. Nikimnukuu wakati huo alisema, kama chama kilichopo madarakani, hawa watu yani wapinzani na wale wanaokosoa serikali na CCM hatuwezi kuwapa nafasi, kwa sababu hawa jamaa wanaweza kufanya kitu chochote ili kupata madaraka, na wanaofanya chochote ili kupata madaraka asili yao ni moja tu, Ibilisi. Nataka niwaambie, acheni roho mbaya, acheni roho ya shetani. Hata tungebadilishana kila siku, isingewezekana kila mtu awe rais. Huyo ni Polepole alizungumza hayo mwaka 2020 Februari 10. Sasa hilo ni sehemu ya andiko tulikuta. Sasa andiko hili linakinzana pia ama lina tofautiana na tafakuri ya mchambuzi wa masuala ya siasa na masuala mengine kadha wa kadha ya kijamii yanayoendelea hapa nchini, Bwana Steven Mbongo. Huyu ni Mtanzania anayeishi nchini Afrika Kusini na mara kadhaa tumekuwa tukipitia machapisho yake hapa na kuwasilisha. Yeye anasema tafakuri pana, historia si gereza la fikra, tumsikilize Polepole kwa sasa. Hii chapisho anasema, katika siasa kama ilivyo katika maisha ya kawaida, watu hubadilika. Nafasi, majira na uzoefu wa ndani ya mifumo huweza kumkomaa mtu mmoja na kumwanzisha mtu mwingine. Hili linatufanya tujiulize kwa ujasiri, je, ni sahihi kila wakati kumhukumu mtu kwa historia yake, hata pale ambapo hoja zake za sasa zina mashiko, mantiki na uhalisia mkubwa kwa taifa? Anasema kwa muda sasa tumeshuhudia mjadala mkali dhidi ya ndugu Humphrey Polepole, mtu aliyekuwa sehemu ya utawala wa Rais John Pombe Magufuli, lakini ambaye leo anazungumza kwa lugha tofauti, akionyesha ujasiri wa kisiasa, uthubutu wa kimfumo na uwezo wa kusoma upepo wa sasa kwa jicho la kiongozi anayejifunza na kusahihisha. Wanaomshambulia wanamrudisha kwenye makosa au misimamo ya zamani, kana kwamba binadamu hawezi kujirekebisha. Hili si la haki wala halijengi taifa. Tunauliza kwa dhati, je, anayesema ukweli leo awe na historia ipi? Hastahili kusikilizwa? Je, hatufanyi kosa lile lile la mifumo dhalimu, kuwakataa watu kwa sababu walikotoka badala ya waliko na wanakoelekea? Polepole leo anazungumza kwa lugha ya uwazi, anayekemea yasiyosemeka, na anasimama kwa hoja hata kama hazipendezi kwa kila upande.
Ni ujasiri huu ambao anapaswa kuenziwa katika jamii ya kidemokrasia, sio kuzima kwa matusi na dhihaka kutoka kwa waliotangulia kuona ukweli. Wito wetu ni huu: tusijenge taifa kwa kinyongo, tukashindwa kuona nuru inayowaka kutoka kwa waliokuwa gizani. Taifa linahitaji watu wanaoweza kutambua makosa ya jana na kuyatumia kama daraja la kusema ukweli leo. Tuwe taifa linalosamehe, lakini si linalosahau, tukikumbuka kwa kujifunza, si kwa kulipiza. Na kwa wale wanaomsulubisha Polepole kwa historia yake, niwakumbushe mioyo yenu kwamba hata mitume walitoka kwenye historia tata kabla ya kuwa mashahidi wa ukweli. Tusipime uhalali wa hoja kwa kumbukumbu ya nani alisema, bali uzito alichosema. Siasa ya sasa si ya kisasi, bali ni ya kujenga njia ya mbele. Leo Polepole anawakilisha sauti ya ujasiri, na kwa hilo tumpe nafasi, tumpinge kwa hoja kama tunapingana, lakini tusimnyime heshima ya mabadiliko. Nimalize kwa kusema historia ya mtu si hukumu ya milele, bali ni sehemu ya safari yake. Kumsikiliza Polepole leo si kusahau jana, bali ni kuthamini uwezo wa binadamu kubadilika. Na kama hatuwezi kuwahimiza watu kubadilika, hatuwezi pia kuijenga jamii ya watu bora kesho. Tuendelee kutafakari. Mwisho ameandika Ndaga Fijo. Ni mwisho wa kumnukuu Steven Mbongo ambaye kutoka kule nchini Afrika Kusini, lakini huyu ni Mtanzania. Sasa hii ni mjadala na tafakuri pana kuhusiana na mambo kadha kadha yanayoendelea hapa nchini na hasa baada ya press conference ya Balozi Humphrey Polepole.